Miundo msingi, kutokuwepo kwa madarasa. Unapata kwamba katika karne hii ya 21 bado kuna shule, baadhi ya shule wanafunzi wanasomea chini ya mti. Pendekezo la rais kuhusiana na kuweza kufadhili elimu na kuboresha elimu imekuwa kwamba ile hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge CDF inastahili kurejeshwa ili kusaidia wale wabunge, manake wabunge wamekuwa wakitumia fedha hizo sana kuboresha elimu, kupatiana basari na masuala kama hayo. Kwa mtazamo wako kuhusiana na swala hili?
Muhimu zaidi kwa sababu tukiangalia majukumu ambayo fedha hizo zilifaa kufanya ni kushughulikia sekta ya elimu na sekta ya security ama ulinzi na nadhani barabara pia. Kwa hivyo ilikuwa na majukumu matatu muhimu, lakini ukiangalia upande wa elimu, wengine wetu tumeona fedha hizo zikifanya kazi kubwa zaidi kwa miaka 15 20 iliyopita tangia fedha hizo zianze kutolewa na serikali kuu ya aliyekuwa rais wetu hayati Mwai Kibaki. Tumeona kwamba elimu imeimarika kwa mchanjao wa kujenga shule, shule za msingi, shule za upili na hata vyuo anuai ambao vinapatikana katika kule mashinani. Kwa hivyo hizo fedha ni muhimu. Najua ya kwamba zina mambo ambayo yanashughulikiwa mahakamani na pia bunge linajaribu kusukuma kwamba mkono, kwa sababu elimu ina mambo matatu muhimu. Ina mwalimu, ina shule yenyewe ambayo ni hayo majengo tunayozungumzia na vifaa mbalimbali vinavyotumika, alafu na mtaala ambao tunautumia. Wanafunzi wakija wapate kila kitu kiko tayari kuwawezesha kuendelea katika masomo yao. Kwa hivyo mimi naunga mkono fedha hizo zirejeshwe, japokuwa angalau, wacha nitumie neno angalau, kuna mambo machache ambayo sio mazuri ambayo yalikuwa yakitendeka na fedha hizo za wanazifyonza ama wanazitumia kwa njia ambazo haziruhusiwi.
Naam, watu wanafyonza pesa hizo kwa kisingizio kwamba naam.